Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo tajwidi na bado tupo katika somo la atakhallus min iltiqai sakinain, kujitenga na kujiepusha na kuwa mbali na kukutana sukuni mbili. Leo tutaingia hali ya pili ambayo inasema yatakhallas bitahriki alawwal bilkasri halati alwasli, yani inawekwa haraka ya kwanza ya kisra katika hali ya kuunganisha. Naam, mfano wake ndugu zangu Waislamu ni kwenye lam, mfano kulillah, kulillah. Kwa hivyo hapa imekutana lam ambayo ina sukuni na lamu ya lafdhu jalala, yani Allah, zote zikawa zina sukuni. Kwa hivyo ili kujitenga na sukuni tunaitia kisra harfu ya mwanzo ambayo kwa hapa ni lam. Qulillah, asili yake zote zinakuwa na sukuni, kul la, zote sukuni, lakini madamu zimekutana sukuni mbili, basi lamu ambayo ni ya mwanzo itapata haraka ya kisra, qulillah. Na vile vile ta, qauluhu subhanahu wa ta'ala, idh qalat imra'atu imrana, idh qalat, ti kisra kwenye te imepata. Na hapa kama tulivyozungumza nyuma kwamba zimekutana sukuni mbili, sukuni ya te na sukuni ya mim. Kwa hivyo kutokana na hivyo imepata te ambayo iko mwanzo kisra, ili kujiepusha na kujitoa katika sukuni mbili. Idh qalat imra'atu imrana. Na wanasema inafuliwa hukumu hiyo itakapogemeshwa hiyo te ya kike kwenye alifu ya wawili. Mfano kanata tahta abadaini, hapa itakuwa te itafutwa kama kawaida yake. Naam. Nyingine, hali ya tatu, mimu kupata kisra. Mfano qaulu subhanahu wa ta'ala, iya'lamillahu, iya'lamillahu. Kwa utakuta mimu hapa imepata kisra kwa sababu ya kutokea sukuni mbili, sukuni ya mimu na sukuni ya lam. Kwa hivyo utasoma iya'lamillah. Naam. Na hukumu hii inavuliwa ikiwa hiyo mimu ni mimu ya jamu, mimu ya wingi. Fa innaha tuharrak bidhamm, kutokana na hivyo itatiwa harka ya dhamma, tutasema humul mu'minun. Kwa hivyo mimu hapa inapata dhamma, humul mu'minun. Naam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusimame hapa na tufahamu kwamba hii kutokezea kupata harka ya fatha, ya kisra, ya dhamma, zote kwa ajili ya kujitenga na kujiepusha na kutokea sukuni mbili, na hutoweza kuzitamka kwa pamoja, isipokuwa lazima moja iwe na harka. Kwa hivyo kutokana na hivyo, lugha ya Kiarabu imejitosheleza na swala hili la kutokea uzito, la kutokezea shida na ugumu. Kutokana na hivyo, kuja suala la kutiwa harka harfu ya mwanzo ni kuonesha kwamba uwepesi katika lugha ya Kiarabu. Wallahu a'lamu ahkam.